Bila kusahau tunawapenda. Karibuni, Mungu awabariki sana. Karibu kwa comment, karibu kwa swali, karibuni sana. Mjisikie mpo mahali sahihi kabisa. Ujisikie upo mahali sahihi kabisa. Karibu kwa comment, karibu kama kuna jambo ambalo unatamani kushare na watu wengine ili nao wajifunze. Karibu sana, hata kwa ajili ya kulingana na masomo ambayo yamepita, basi unakaribishwa sana. Karibu, tunakupenda, ujisikie mahali sahihi kabisa. Health life to you. Tujifunze kwa habari ya ukomavu wa akili, kwa maana ya kwamba mental toughness, kwa maana ya kwamba mtu ambaye akiwa na ukomavu wa akili anakuwa ni mtu ambaye anaweza kujicontrol yeye mwenyewe, au anaweza kujua mema na mabaya, na anajua namna ya kushindana na mambo ambayo yanakuwa ni kikwazo katika maisha yake. Kwa hiyo kuna aina ambazo aina za mental, aina za ukomavu wa akili ambazo ni aina za mental toughness, kwa maana kwamba aina za ukomavu wa akili. Jambo la kwanza ni physical toughness, kwa maana kwamba ni akili yako, uimara wa afya yako, lakini pia uimara wa akili yako, uimara wa muonekano wako. If you don't care about yourself, no one can care about you. Also, if you don't care about your health care, no one can care about your death. So it's you to know that you are a very important person in this world. So you have to care about yourself. Kwa hiyo ni vizuri sana uweze kuwa na physical care, kwa maana ya kwamba muonekano wako, matendo yako, hata jinsi ambavyo unaishi, jua kwamba vyakula gani ambavyo ni vya afya ambavyo vitakujengea wewe afya njema katika maisha yako. Wengi sana wanapenda kula chips, wanakula sausage, wanakula samaki ambao wameokwa, yani samaki ambao wamesagwa, wamewekwa kemikali na vitu vingine ambavyo yanakuwa ni lete afya njema kwenye maisha ya mtu. Wengi sana siku hizi wanaona kabisa kula vyakula hivi vya mayai mayai vya kwa maana kwamba wanasema kwamba kizungu kizungu, wanaona ni dili sana. Lakini ngoja nikwambie, Mungu ambaye alikuweka Afrika, aliyekuweka Tanzania, amekupenda sana, na ndio maana kuna vyakula ambavyo ni lazima uweze kula matunda, kula mboga mboga na vyakula vyetu ambavyo ni vya asili. Hivyo vyakula vitakusaidia wewe kuweza kukua kiakili, lakini pia kimuonekano wako. Kwa hiyo ni vizuri sana, ni wewe wa kujipenda na kujilinda na kujijali. Jali afya yako, okoa maisha yako, okoa maisha yako. Kuna wengine wanawahi kufa kwa sababu sio kusema kwamba ni muda wao, ni jinsi tu ambavyo wanapenda sana kula. Utakuta mtu anaamka na soda mchana, yaani yeye chai yake asubuhi ni soda, mchana anakula na soda, jioni anakula na soda. Lakini pia sio soda tu, na vilevi hapo hapo. Wengine wanakunywa zile more energy, zile more, yani yeye akiamka tu pap, kinywaji, chakula cha kwanza yeye ni more energy, chakula chake cha kwanza ni kilevi. Kwa hiyo sasa mwisho wa siku unajikuta mwili wako unavokuwa, yani unakuwa kabisa bonge, unanenepa vibaya vibaya. Kwa hiyo hii inakujengea mwisho wa siku unakuja kuwa na matatizo ya akili, unakuja kuwa na afya ambayo inakufanya usiweze kuendeleza hata ile akili yako ambayo kusema kwamba nataka nipange kwa ajili ya maisha yangu. Unakuja kuwa lazy, unakuja kuwa tegemezi, kwa sababu jinsi ambavyo wewe mwenyewe maisha yako ulivyojijengea, kujiweka kwa namna ambavyo wewe unataka kuishi. Lakini kumbuka pia kuna vijana wengine siku hizi hawataki hata kufanya kazi. Ni lazima mwili wako utoke jasho, usikubali kukaakaa tu, mwili hautoki jasho. Ni lazima ufanye kazi ambayo itakutoa jasho. Fanya kazi, lima, fanya kazi, lakini kama kazi hamna, fanya mazoezi ili huo mwili utoke jasho. Wengi wanabweteka, wanalala, anaona yeye ni bosi, anaona kabisa hapa alipofika hela anazo, Maisha anayo, anaona ana mafanikio, kwa hiyo naona kabisa muda wote analala, muda wote ana enjoy maisha, mazoezi hafanyi, kazi hafanyi. Ndugu yangu, ni lazima utoke jasho kwa siku. Kama hautoki jasho, kumbuka kwamba una tatizo. Ni vizuri ufanye kazi, ni vizuri utoke jasho ili afya yako imarike. Afya yako itaimarika pale ambapo unatoka jasho. Ni lazima ule vyakula ambavyo vitakuimarisha, vitakupa uimara wa mifupa yako. Kama ninaongea na mwanaume ambaye unanisikiliza muda huu, wanaume wengi siku hizi wanakula chipsi, wanakula sausage, wanakula vyakula laini laini, na anataka sauti yake iweze kunguruma, anataka sauti yake iweze kuwa nzito, na anataka kwamba aweze kuwa baba wa familia. Kijana na mwanaume ambaye unanisikiliza, ni lazima uweze kujua kwamba wewe Mungu amekuheshimu, na ndio maana ukaitwa mwanaume, na ndio maana ukaitwa baba, na ndio maana ukaitwa kichwa cha familia. Mungu amekuheshimu na amekupenda, na ndio maana umeumbwa kwa jinsi ambavyo umeumbwa kwa namna hiyo. Kwa hiyo ni vizuri sana uweze kuwa mtu ambaye upo imara. Usiishi tu kwa sababu ya kwamba unataka kuwa shoga. Usiishi tu. Kuna vijana ambao wanavaa heleni, afu wanaume wanavaa heleni, wanajipamba, wanapaka rangi, na washangaa sana. Unaenda wapi ndugu yangu? Unaenda wapi? Lakini pia jambo lingine ni jambo la pili ni kwamba uwezo wako wa kuhimili changamoto, uwezo wako wa kuhimili, wa kuweza kujihimili wewe mwenyewe. Kwa mfano, kama kuna changamoto, je, unaweza kuzihimili hizo changamoto? Kama kuna matatizo ambayo yamekuja kwenye maisha yako, je, kwa namna gani ambavyo unaweza kuyashinda? Kwa namna gani ambavyo unaweza kuhimili hizo changamoto? Wengi sana, nikiongea kwa mfano, hata kama kuna mwanaume ambaye unanisikiliza muda huu, ukiona nyoka tu, nyoka yupo kwenye nyumba yako, ukimwona tu unakimbia, na wakati watoto wanakimbia, mke anakimbia, na wewe mwanaume unakimbia. Mwanaume anakimbia. Kwa hiyo ni vizuri sana uweze kuwa physically fit, kwa sababu Mungu amekuheshimisha. Wewe ni mwanaume, wewe ni jeshi kubwa, wewe ni nguzo, wewe ni nguzo, usijidharau. Wanaume siku hizi wanaogopa ogopa tu, wanakimbia kimbia tu. Utakuta mwingine ukimwangalia ana aibu aibu, anasema mimi siwezi kusimama mbele ya watu, mimi najisikia aibu aibu sana, mtu akiniangalia nakuwa najisikia. Wewe kijana, wewe mwanaume ambaye unanisikiliza wewe, Mungu amekuheshimu jinsi ulivyo, ni vizuri uweze kujiamini, achana na hizo aibu aibu. Lazima you have to be strong. You are a man. Wewe ni mtu ambaye unategemewa. Wewe ni baba. Wewe ni nguzo imara. Wewe ni nguzo. Sidhani kama unanielewa wewe mwanaume ambaye unanisikiliza muda huu. Ni vizuri sana uweze kusimama imara. Badilika. Kama kuna viwango ambavyo ulivipoteza, badilika. Chukua hatua ya kubadilika. Lakini pia jambo la tatu ni kwamba uwezo wako wa kujiuliza wewe ni nani. Identity crisis. Jiulize wewe ni nani? Lakini pia watu wanakuonaje? Hata jinsi ambavyo watu wanakuona, wanasema wewe ni nani? Wewe ni mtu wa namna gani? Je, matendo yako? Je, hisia zako unazitawalaje? Kuna wengine ambao hawawezi kuzitawala hisia zao. Kila mwanamke anayepita yeye jicho hilo. Kila mwanamke anayepita, akipita mbele jicho, akipita nyuma anageuka kabisa, anaangalia, hata kama ana makalio makubwa anageuka shingo mpaka shingo inauma, kisa kumwangalia mwanamke. Mpaka hata kama kuna mtu ameambatana naye anamwambia vipi wewe, anasema tulikuwa pamoja, kumbe akili yote ilikuwa imetekwa kwa yule mwanamke. Ngoja nikwambie.
Jinsi ambavyo unaweza kutawala akili yako, uwezo wa kutawala your crisis, changamoto zako, hiyo itakusaidia kwenye matatizo makubwa, utaweza kuyashinda. Lakini wengi wanashindwa kushindana na hayo matatizo kutokana na kwamba wamejiwekea easy going, yani wamejiweka wao kama it is easy, yani kama wao ni wa rahisi rahisi. Ndugu yangu, ngoja nikwambie, adui muda wote yupo vitani, anatafuta mtu ambaye yupo amelegalega, mtu ambaye amelegalega, kazi afanyi, amelegalega hata kiakili, kifikra, yupo anawazawaza mapenzi, anawazawaza kumteka mtu fulani, kumwangamiza mtu fulani. Yupo adui ambaye anataka kukupoteza. Kwa hiyo kama hujakaa makini, adui atakunyang'anya, atakufurahia sana. Kwa hiyo kuwa makini na fikra zako. Wengi sana wanapotea. Fikra ni kila kitu. Fikra, ukiwa na maamuzi mazuri, future yako itakuwa vizuri, lakini ukiwa na maamuzi ambayo ni negative, utaharibu future yote. Kwa hiyo kama ninaongea na kijana ambaye unanisikiliza muda huu, ni vizuri tengeneza fikra yako vizuri sana. You have to control yourself. Nikichukulia mfano, kuna semina moja ambayo nilikuwa naifuatilia. Mtu anakuambia hivi, yeye ameoa lakini yupo radhi kwamba yupo radhi kumwingilia mke wake siku zake wakati wa period. Yupo kwa maana kwamba akiwa kwenye hedhi, yupo radhi kumwingilia mke wake. Lakini pia mwingine anaogopa wanavyosema kwamba achana na kutumia condom. Kwa hiyo anaamua kwamba atumie mbinu nyingine, mbinu mbadala. Anaamua kujichua ye mwenyewe ili kumsubiri mke wake. Anasema mke wangu akiwa kwenye hiyo hali ya kuingia kwenye siku zake, basi mimi sasa nakuwa nipo kwenye shida, nakuwa nipo kwenye tatizo, basi mimi ili kuweza kumkinga na kumpenda mke wangu, basi naamua nijichue mimi mwenyewe. Ndugu yangu, you have to control hisia zako, control hisia zako. Kwani ni siku ngapi ambazo huyu mwanamke anaingia kwenye hilo tatizo? Sio tatizo, anaingia kwenye siku zake. Ni siku ngapi ndugu yangu? Kama sio wiki, siku 3, siku 5 mpaka 7. Unashindwaje kuvumilia siku 3 mpaka 5 au 7? Kwa hiyo ni vizuri sana, you have to control your emotion. Kama ninaongea na mwanaume ambaye unanisikiliza, hata kama umeoa au haujaolewa, ni vizuri sana, you have to control your emotion. Wengi sana wanakwama. Kwani mbona inawezekana? Ulikuwa nami Getrude Komba. Karibu kwa masomo ambayo yanaendelea. Bila kusahau tunakukaribisha wa comment, subscribe, like. Karibu sana, tunakupenda. Karibu tuweze kujifunza kwa pamoja. Karibu sana.